Kuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wanaweza kulishambulia box ya timu pinzani. Tulizungumza hapa wakati wa mapumziko tukasema ukishambulia na idadi kubwa sana ya wachezaji katika maeneo sahihi, then una ule uwezekano wa kupata goli unakuwa unaongezeka. Unatazama kipindi cha pili Simba walirejea, walifanya baadhi ya mabadiliko ambayo yalikuwa na athari chanya ndani ya timu. Ulikuwa unaona kwa muda mwingi walikuwa wana wapush Bravos kwenye eneo lao na walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sasa kupitia maeneo ya katikati mwa uwanja, lakini pia kupitia maeneo ya pembeni mwa uwanja. Yes, unaweza ukasema kuna baadhi ya cross nyingi zilikuwa zinakosa watu ambao wangeweza kuzipiga ndani ya box, lakini unazungumzia attempt ambazo walikuwa wanazifanya pale katikati mwa uwanja. Tumeona wachezaji wengi wamejaribu, Kibu Dennis, tumeona Deborah Fernandez naye amejaribu, japo mara nyingi tunasema mashuti ya mbali uwezekano unakuwa ni mdogo, lakini timu ulikuwa unaona inajaribu kupush, na kama nilivyokuwa nimeaminisha awali, unaona hata jinsi goli la Simba ambavyo lilifungwa. Kwanza walikuwa wamehakikisha wamekaa kwenye sehemu zote ambazo zinakuwa na thamani, kwa maana ndani ya box walikuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji, lakini pia nje ya box ulikuwa unaona kuna wachezaji ambao walikuwa wamebakia kwa ajili ya kuokota mipira ya pili kama kuna chochote kitatokea na ndani ya box. Lakini pia maeneo ya pembeni mwa uwanja ulikuwa unaona Kapombe pamoja na Zimbwe wamekaa kule kwa ajili ya kupiga cross. Unaona inapigwa cross, second ball anaweza kuitumia vizuri Leonel Ateba. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana kipindi cha pili walifanya vitu vingi vya msingi kwenye eneo la kushambulia, lakini pia hatuwezi kuacha kuzungumzia kwenye eneo la kuzuia. Tulitazama hapa kipindi cha kwanza Bravos walikuwa wanawaletea Simba shida sasa kwenye maeneo pembeni mwa uwanja, lakini pia kwenye nafasi ambayo ipo baina ya mstari wa mwisho wa ulinzi wa Simba pamoja na goalkeeper. Kwa hiyo unaona mara nyingi wanapiga mipira mirefu kwenye eneo ile, lakini pia maeneo pembeni mwa uwanja ulikuwa unaona cross zao nyingi walikuwa wanazipiga kwenye posti ya mbali ambayo ilikuwa inaleta changamoto kwa Simba kuweza kuzuia. Lakini kipindi cha pili waliweza kupunguza hizo zile counter attacks ambazo zilikuwa zinafanywa na Bravos, ulikuwa unaona hazileti shida kubwa sana ndani ya box la Simba. Lakini pia hata idadi ya crosses zilipungua. Ukitazama kipindi cha pili, nafikiri Bravos nafikiri ni ile nafasi ambayo alipiga kichwa mchezaji wa Simba akawa ameblock, lakini kwa kiasi kikubwa sana kipindi cha pili Simba wajitahidi kwanza wao kuhakikisha wanatengeneza baadhi ya nafasi ambazo zinakuwa na ubora mkubwa sana, lakini pia kuhakikisha Bravos hawatengeneze nafasi ambazo zinaweza zikaleta madhara makubwa kwenye lango la Simba.
Naam. Asante sana Beatus Nyoni huyo akitoa maoni yake. Naona pia maoni yenu huku watu mmecharuka kweli kweli kwenye channel yetu ya YouTube. Omar Zuberi anasema kwamba hawa wenyewe Yanga anaanza kuwashambulia, anasema Yanga mko wapi? Bila shaka wanaitana huku kwenye mtandao. Brooke Tiger anasema tupo hapa mpaka mechi ya mwisho, lakini John Machia anasema Simba wana vinasaba na michuano ya kimataifa. Anasema Yanga ifike mahali tukubaliane kwamba Simba ni ya kimataifa na wapo vizuri. Haya. Bek Tiger anasema kwamba tunasubiri mechi yetu ya mwisho mpaka saa 6. Naizungumzia mechi ambayo itafuata hapo saa 4 kamili ambapo